Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, Afrika Leo Mchana. Miongoni tuliokuandalia ni pamoja na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kutana kujadili mzozo unaoendelea katika ukanda wa Gaza. Mji wa kihistoria wa Hiroshima wakumbuka miaka 80 ya bomu la atomiki. Mjumbe wa rais wa Marekani awasili mjini Moscow. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa Kenya ya baini kupotea kwa shilingi bilioni 11 kupitia mfumo wa malipo wa eCitizen. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Katika awamu ya kwanza ya matangazo yetu ni kwamba chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo kimempendekeza mwanachama wake mpya Luhaga Mpina aliyekuwa CCM kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba. Hatua hii ni baada ya ACT Wazalendo kuridhia ombi la kada wake Dorothy Semu kujiondoa kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho. Hapo jana Mpina alitangazwa rasmi kujiunga na ACT Wazalendo akitokea chama tawala CCM na ambaye amekuwa akikosoa hadharani mwenendo wa serikali. Mahakama ya Katiba nchini Cameroon imemzuia mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa Maurice Kamto kugombea urais dhidi ya Rais Paul Biya ambaye ana miaka 92 na amekuwa madarakani tangu mwaka 1982. Mahakama imesema Kamto amechelewa kuwasilisha maombi ya kuwania urais kupitia chama kipya cha Manidem. Kamto alihama chama cha na kuwasilisha fomu baada ya muda kupitia chama kipya licha ya kuwa ndiye aliyeshika nafasi ya pili baada ya Biya katika uchaguzi wa mwaka 2018. Wafuatiliaji wanahoji kwamba mitandao mwanasiasa aliyekuwa na ushawishi mkubwa kama Kamto anapasa kuzuiwa kwa misingi ya kiufundi tu. Serikali nchini Kenya imeelezea kusikitishwa kwake na kushindwa kutekeleza ipasavyo marufuku ya uvutaji wa shisha licha ya hatari zake za kiafya zinazothibitishwa. Waziri wa Afya Aden Duale amesema juhudi za kuwalinda Wakenya dhidi ya vita hatari kama vile shisha imetatizwa na kutokuwepo kwa mfumo wa kisheria kusaidia utekelezwaji. Hata hivyo, utekelezwaji wake umekuwa jambo gumu kwa sababu ya kukosekana kwa sheria ya kuendeleza mashtaka mahakamani dhidi ya wakosaji. Duale ameongeza kuwa kuvuta shisha kunaleta hatari kubwa kiafya pamoja na uwezekano mkubwa wa kuongezeka kwa maambukizi ya kupumua, magonjwa ya moyo, saratani na magonjwa ya kuambukiza wakati wa kushirikisha bomba linalotumika. Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton na mkewe Hillary ni miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu waliotumiwa hati ya kisheria wakihitajika kufika mbele ya kamati ya bunge inayoendeleza uchunguzi kumhusu Jeffrey Epstein aliyefungwa jela kwa makosa na unyanyasaji wa kingono uliohusishwa pia watoto. James Comer, mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa bunge, ametoa hati hiyo mahakama kwa familia ya Clinton na watu wengine wanane. Kamati ya bunge inayohusisha na uchunguzi huo inafuata taarifa zaidi ya kihistoria ya Epstein baada ya Rais Donald Trump Kufuta ahadi ya kufichua mafaili ya kesi hiyo. Shinikizo limekuwa likizidi kwa Rais Donald Trump kuruhusu kufichuliwa kwa taarifa zaidi kuhusu sakata Epstein aliyefia gerezani mwaka 2019. Uamuzi huo uliosababisha hasira kati ya wafuasi wa Trump na baadhi ya waliberali waliokataa kukubali taarifa ya idara ya sheria kwamba hakukuwa na orodha ya wateja katika faili ya Epstein. Kamati hiyo pia imeitisha idara ya sheria yenyewe kutoa rekodi inayohusiana na Epstein. Hofu ya kumba mji mkuu wa Pretoria nchini Afrika Kusini juu ya uwezekano wa kuwepo mauaji sugu baada ya kugunduliwa kwa mwili wa nne wa mwanamke uliochoma moto katika kituo cha treni cha Weltol Jumatatu alasiri. Jumla ya wanawake watano wamepatikana wakiwa wameuawa mashariki mwa Pretoria tangu mwezi Juni, miili minne iliyochomwa moto kiasi cha kutoweza kutambulika kando ya reli, huku mmoja sehemu ya mwili wake umezikwa katika shamba moja. Hii inatokea baada ya mtu kukamatwa kuhusiana na mauaji tofauti huko FC Trust, kilomita 15 kutoka mji mkuu siku ya Jumapili. Kulingana na uchunguzi wa polisi, mtuhumiwa huyo alitumia tovuti ya kuchumbiana mtandaoni Tinder kuwashawishi waathiriwa kwenda naye nyumbani kwake. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 30 alipatikana amezikwa sehemu ya mwili wake huku shati likiwa shingoni mwake kwenye uwanja wa wazi karibu na nyumba ya mtuhumiwa Alhamisi iliyopita. Aliripotiwa kupotea mnamo Julai 4. Mtu huyo amehusishwa na kesi zaidi ya 10 za ubakaji na mauaji. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo katika awamu ya pili tutakuwa tunashirikiana na shirika la DW, ambapo nitakuwa na kuelekeza moja kwa moja kwenye matangazo ya mbashara katika shirika hilo ambalo ni washirika wetu katika matangazo haya, ambapo tunaanza naye Mohamed Khelef ambaye anatufungulia jambi ambayo Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa limekutana kujadili mzozo unaoendelea katika ukanda wa Gaza baada ya Israel kuitisha kikao cha dharura kujadili masaibu ya mateka wanaoshikiliwa Gaza.
Wanaendelea kuwashikilia mateka 50 ambapo 28 kati yao wanaaminika kuwa wameshakufa katika hali za kusikitisha sana. Mateka walioachiliwa wameelezea hali mbaya ya kunyimwa huduma, kutendewa vibaya na kuteswa. Tangu Oktoba 7, Hamas na makundi mengine yenye silaha wamesambaza video kadhaa za mateka zikiwa na maelezo yanayotolewa na mateka hao walio kwenye mateso makubwa na ya wazi.
And clearly suffering.
Katika kikao hicho ambacho pia Israeli ilimwalika kaka wa mmoja wa mateka walioonekana kwenye video za hivi karibuni akiwa amekondeana kwa njaa na hali ngumu, Eviatar David, waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar alikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kuelekeza nguvu zake kwenye shinikizo la kimataifa la kuitambua dola huru ya Palestina badala ya kuzungumzia tatizo halisi lilopo likiwemo la mateka wanaoteseka chini ya mikono ya Hamas.
The world has been turned upside down.
Dunia imegeuka kichwa chini miguu juu. Kuna nchi ndani ya jengo hili zinazoshinikiza Israel badala ya Hamas kwenye nyakati tete za majadiliano kwa kuishambulia Israel, kupiga kampeni dhidi yake na tangazo lao la kuitambua dola dhahanifu ya Palestina, wanaipa Hamas zawadi ya bure na nyenzo ya kuendeleza vita. Moja kwa moja wameyaua makubaliano ya mateka na kusitisha mapigano. Nchi hizi zimevirefusha vita.
These countries prolonged the war.
Hata hivyo, balozi wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa Riyadh Mansour alisema ni jambo la kushangaza kwa Israeli kulalamikia hali ya mateka wake, ilhali matendo ya nchi hiyo dhidi ya Palestina ni mambo yanayopindukia mipaka ya kibinadamu.
It is demanding that the world
Israeli inataka ulimwengu uchukue msimamo mkali dhidi ya hali za Waisraeli walioshikiliwa mateka, wakati yenyewe inashikilia watu milioni 2 mateka chini ya mzingiro wake unaoua, ambapo wafungwa 76 wamekufa kwa mateso ama njaa au kukataliwa matibabu ndani ya kipindi cha miezi 20 tu.
in the last 20 months alone.
Sehemu kubwa waliozungumza kwenye kikao hicho walionyesha masikitiko yao kwa hali za mateka wa Kiisrael, lakini pia waliikosoa Israeli vikali kwa jinsi inavyoendesha vita vyake huko Gaza kulikopelekea vifo vya maelfu ya raia na kuitaka kuvikomesha vita hivyo na kuondoa mzingiro dhidi ya ukanda wa Gaza.
Ni hayo.
Hali ambayo inajitokeza kwenye Umoja wa Mataifa, Riyadh Mansour limesema ni jambo la kushangaza kwa Israel kulalamika hali Ya mateka wake walioko mikononi mwa wanamgambo wa Kipalestina, ilhali yanayotendwa na nchi hiyo dhidi ya Wapalestina ni mambo yaliyopindukia mipaka ya kibinadamu. Ndio swala ambalo tutakuwa nafuatilia kwa kina kuona kwamba ni lipi linajitokeza. Mji wa kihistoria wa Hiroshima unafanya hii leo kumbukumbu ya miaka 80 tangu Marekani iliposhambulia mji huo wa magharibi mwa Japan kwa bomu la atomiki. Zainab Aziz na taarifa zaidi.
La Hiroshima lilinyamaa kimya ilipowadia saa 2 na dakika 15 asubuhi ya leo. Muda huo ndio bomu lilipodondoshwa mnamo Agosti 6 mwaka 1945. Joto na mionzi kutokana na mlipuko wa bomu hilo uliliharibu kabisa jiji la Hiroshima na watu 140,000 walikufa. Bomu la pili lilianguka siku tatu baadaye katika mji wa Nagasaki ambako watu 70,000 walikufa. Japan ilijisalimisha mnamo Agosti 15 na kuhitimisha vita vya pili vya dunia na uvamizi wa taifa hilo wa karibu nusu karne kwenye bara Asia. Meya wa Hiroshima Kazumi Matsui ametahadharisha juu ya kuongezeka vituo vya kijeshi na kupendekeza matumizi ya silaha za nyuklia kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa.
Kujenga ulimwengu wenye amani bila kuwepo silaha za nyuklia kunahitaji mioyo isiyochoka na isiyokata tamaa kamwe. Tunapaswa kuzungumza na kuendelea kuzungumza na watu wenye maoni hasi. Leo hii tunawasilisha maombi yanayosisitiza amani ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Meya Kazui amekitaka kizazi cha vijana kuendeleza mapambano ya kupinga matumizi ya silaha za nyuklia. Takriban watu 55,000 wamehudhuria sherehe za mwaka huu. Meya wa Hiroshima Matsui alibandika orodha iliyorekebishwa ya watu waliokufa katika vita kwenye eneo la kumbukumbu. Orodha hiyo mpya sasa ina majina 349,246 ikiwa ni pamoja na majina ya wahanga 4940 ambao vifo vyao vilithibitishwa katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Waziri Mkuu wa Japan Ishiba Shigeru pia amezungumza kwenye hafla hiyo. Amesema Japan imejitolea kuhakikisha kuwa ulimwengu unatokomeza silaha za nyuklia.
Ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina pote pale ulipo msikilizaji, katika hatua ya kuweza kuona ni kwa sababu ni swala la kihistoria ambalo linafuatiliwa duniani kote, ambapo vita vya pili vya dunia havikuwa rahisi. Usisahau kutufuatilia kwenye majukwaa yote ili kupata habari na mafunzo kemkem. Vile vile penda like video ambayo inakufurahisha unapokutana nayo mtandaoni, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungependa tuzungumzie mada ipi kwenye vipindi vyetu? Andika barua pepe radio14africa@gmail.com ili uweze kuwa na nafasi nzuri. Tovuti yetu ni cantonadigital.wordpress.com ambapo ndio hali ambapo ilivyo. Tunaenda moja kwa moja kupokea taarifa nyingine kutoka kwake Jacob Safari, ambapo mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve Witkoff amewasili mjini Moscow siku moja tu kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekewa na Rais Donald Trump wa Marekani ili Urusi iwe imeafikia makubaliano ya amani na Ukraine au ikabiliwe na vikwazo vya kiuchumi.
Uwezekano wa Witkoff kukutana na Rais Putin, ingawa ratiba kamili ya mjumbe huyo maalum wa Marekani ilikuwa haijulikani. Rais Trump ametishia kuiwekea vikwazo Urusi na nchi zinazonunua mafuta yake endapo vita nchini Ukraine havitokwisha. Rais Vladimir Putin kufikia sasa hajaonyesha ishara zozote za kuvimaliza vita hivyo, ila amefanikiwa kumshawishi Witkoff kwamba Urusi ina nia ya kufanya mazungumzo. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imekishambulia kiwanda cha mafuta katika eneo la kusini la Odessa na kuhujumu maandalizi ya nchi hiyo ya kipindi kijacho cha baridi. Zelensky amesema miundombinu ya gesi imeshambuliwa katika kijiji cha Novosilske kwenye mpaka wa Ukraine na Romania. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha moja kwa moja taarifa kuhusiana na shambulizi hilo na Urusi haijatoa tamko lolote. Ukraine imekabiliwa na mapungufu makubwa ya nishati ya gesi tangu Urusi ianze kufanya mashambulizi mfululizo ya makombora mwaka huu ambayo yalipunguza pakubwa uzalishaji wa gesi nchini humo. Wakati huo huo, shambulizi la Urusi lililopiga kambi moja ya watu waliokuwa likizo katikati mwa Ukraine limewaua watu wawili na kuwajeruhi wengine zaidi ya 10. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni watoto 4. Mashirika ya huduma za dharura katika eneo la Zaporizhia yamechapisha picha zilizoonyesha maafisa wa zimamoto wakipambana kuzima moto katika mojawapo ya hoteli na miili ya waliouawa na kujeruhiwa ikiwa imelala kwenye ardhi iliyojaa damu. Mlinzi mmoja aliyekuwa katika eneo hilo lililoshambuliwa alikuwa na haya ya kusema.
Я там був у нас приміщення для охорони.
Nilikuwa hapo katika kituo chetu cha usalama.
Я почув, що вистріл, такий свист був, я впав на двері відкрили, посипалося друге,
Watu wawili walijeruhiwa na kulikuwa na wengine zaidi, nafikiri watatu, na gari la kubebea wagonjwa likawachukua. Hakukuwa na wanajeshi hapo, watoto ndio walikuwepo na familia zao.
через скільки секунд ще третій.
Kulikuwa na watu wazima karibu 20 na watoto watatu.
Все наче затихло, я вибіг там, коротше, повиривало.
Urusi imekanusha kuwalenga raia katika mashambulizi yake. Eneo la Zaporizhia ambalo Kremlin inadai ni sehemu ya Urusi limekuwa likilengwa katika mashambulizi mabaya na ya mara kwa mara yanayofanywa na Urusi. Urusi ambayo ilianza mashambulizi yake nchini Ukraine mapema mwaka 2022 haijazungumza chochote kuhusiana na shambulio hilo.
Ndiyo hali ambayo tunazidi kufuatilia msikilizaji, katika hatua hii ambapo tufahamu ni kipi ambacho kinajiri katika taarifa zitakazokuwa zinatokea katika eneo hilo. Ripoti ya mdhibiti wa mkaguzi wa hesabu wa serikali nchini Kenya imebaini kupotea kwa shilingi bilioni 11 za Kenya sawa na dola milioni 86 za Marekani kupitia mfumo wa malipo ya serikali ya kidijitali. Shisia Wasilwa na taarifa hiyo kwa kina kutokea jiji kuu la Nairobi, Kenya.
Wa serikali wa eCitizen na kuwepo kwa watu wasiojulikana wanaonufaika kimya kimya. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, takriban shilingi bilioni 7 za Kenya zilizokusanywa kutoka kwa wananchi zinashikiliwa na kampuni inayoendesha eCitizen, pesa ambazo mdhibiti mkuu anaonya huenda zitatumiwa kinyume cha sheria badala ya kuwasaidia wananchi kwa huduma za serikali. Ripoti hiyo imeongezea kusema kuwa shilingi bilioni 2.5 hazijulikani zilipo kabisa. Ripoti hiyo inaeleza kuwa pesa hizo zilipotea kutokana na kurudiwa kwa malipo na makosa ya kiufundi, jambo linaloashiria kuwa mfumo huo haueleweki vizuri na uko wazi kwa wizi na ulaghai. Cha kushtua zaidi ni kwamba shilingi milioni 127 zilizotolewa kwa watu binafsi katika siku moja tu mnamo Januari 25 mwaka 2024 kupitia miamala ya kutatanisha bila ruhusa wala ufuatiliaji wowote. Isaac Ng'ang'a, naibu mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anazungumzia kuhusu kampuni ya Wandabwa na washirika wake na kampuni ya Gulro ambazo zilipokea pesa hizo.
For the two private entities that had been paid 120
Kampuni mbili binafsi zilizolipwa shilingi milioni 127 zilikuwa za Wanadabwa na washirika wake shilingi milioni 63 na kampuni ya Guro pia shilingi milioni 63. Pesa hizo zilikuwa sawa.
exact equal.
Ripoti hiyo inaongeza kuwa serikali iliwatoza wananchi zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kwa makosa kwa sababu haikutumia asilimia inayotakiwa kwenye ada za huduma. Badala yake ada ya shilingi 50 kwa kila muamala ilitumika, jambo lililoongeza gharama kwa wananchi bila sababu. Licha ya madai kuwa serikali inamiliki kikamilifu eCitizen, ripoti hiyo inasema mfumo huo bado unaendeshwa na kampuni ya Webmasters Kenya Limited, hali inayozua hofu kuhusu usalama wa data binafsi za wananchi. Tindi Mwale ni mwenyekiti wa kamati ya hesabu bungeni.
Let's be sincere as Kenyans. This
Naomba tuwe wa kweli wa Kenya. Jukwaa la mfumo huu wa eCitizen hufai kuendelea kuendeshwa kutokana na matokeo ya ripoti hii ya ukaguzi, na huo ndio ukweli.
That's the truth.
Kinachoibua hasira zaidi kwa wananchi si tu upotevu wa pesa hizo, bali ni kimya kizito cha Rais William Ruto ambaye amekuwa akijitambulisha kama kinara wa maendeleo ya kidijitali na anayepambana na ufisadi. Tangu taarifa hizi kufichuka bungeni, Rais Ruto hajasema lolote, jambo linalozidi kutonesha kidonda cha kutoaminiana kwa wananchi na serikali. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Asante sana Wasilwa kwa taarifa hiyo kuntu kutoka jiji kuu la Nairobi, ambapo ni ripoti ya mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Kenya ambapo imebaini kupotea kwa shilingi bilioni zipatazo 11 za Kenya. Afrika Kusini imeeleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa kikanda kufuatia hatua ya Marekani kuwarejesha wahalifu katika taifa jirani la Eswatini. Taarifa zinasema tayari wafungwa watano kutoka Marekani wanazuiliwa kwenye magereza ya Eswatini huku idadi yao ikitarajiwa kuongezeka. Bryson Bichwa wa DW anaripoti kutokea Johannesburg katika taifa la Afrika Kusini.
Ameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu uwezekano wa athari kwa usalama wa taifa na sera za uhamiaji kufuatia kuwasili nchini Eswatini wafungwa waliorejeshwa kutoka Marekani.
The government of the Republic of South Africa is deeply concerned about the profile of these individuals and the potential adverse impact on South Africa's national security and immigration policy, given the geographical proximity between the two sisterly countries.
Serikali ya Afrika Kusini ina wasiwasi mkubwa kuhusu taarifa za watu hawa na athari zinazoweza kujitokeza kwa usalama wa taifa na sera ya uhamiaji ya Afrika Kusini.
Hata hivyo, kwa baadhi ya wahalifu waliokubaliwa kupelekwa Eswatini, imeelezwa kuwa mataifa yao ya asili ikiwemo Jamaica, Laos, Cuba, Yemen na Vietnam yalikataa kuwapokea. Katika hali hiyo, utawala wa Trump ukaamua kuwapeleka barani Afrika kupitia makubaliano ya siri na baadhi ya nchi ikiwemo Eswatini. Idara ya usalama ya Marekani imetaja kuwa kundi lililorejeshwa Eswatini lilikuwa limehukumiwa kwa makosa makubwa yakiwemo ubakaji wa watoto na mauaji. Mlungisi Makhanya, kiongozi wa chama cha upinzani cha Ipomo nchini Eswatini, ameikosoa vikali serikali kwa kukubali mpango huo bila kupokea ushauri wa raia.
We will refuse and challenge this attempt to turn our country into some mini Guantanamo Bay, where the United States will take people who are convicted and committed crimes in the United States allegedly and take them to Swaziland without any contribution by the Swazi citizens.
Tutakataa na kupinga jaribio hili la kuigeuza nchi yetu kuwa Guantanamo Bay ndogo, ambapo Marekani inawaleta Swaziland watu waliopatikana na hatia ya kutenda makosa ndani ya Marekani bila ushirikishwaji wowote wa raia wa Swaziland.
Mchambuzi wa siasa Shabani Mahwisa kwa upande wake anasema Eswatini huenda imekubali mpango huo kama njia ya kujipendekeza kwa Rais Donald Trump ambaye ameanza kuiwekea Afrika masharti magumu ya kibiashara kupitia ushuru mpya.
Jambo la kwanza, naona kama kuna kitu Eswatini anataka kukipata kutoka Marekani, aidha kupunguziwa kodi. La pili, nafikiri kuna hali ya Eswatini kutaka kujipendekeza kwa Marekani. Kuwapokea kwao inaweza ikawa sababu ya wao kupata misaada kutoka Marekani.
Wakati hayo yakiendelea, jumuiya ya kimataifa, watetezi wa haki za binadamu na taasisi za kiraia wanaendelea kushinikiza uwazi zaidi kuhusu mpango huo, huku wengine wakitaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kujua madhara ya muda mrefu ya hatua hiyo kwa usalama, haki za binadamu na hadhi ya bara la Afrika. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.
Asante sana Bryson hapo Bichwa katika taarifa hiyo kutokea maeneo ya Pretoria, Afrika Kusini. Na hii basi inachukua fursa nzuri sana pote pale ulipo msikilizaji, unapoendelea kutafakari hayo katika awamu hii ya pili ya matangazo yetu Afrika Leo Mchana kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Una tupata mbashara kupitia idhaa hii ambapo tunashirikiana na shirika la DW katika awamu yetu ya pili ya matangazo ya Afrika Leo Mchana. Tuyatazame yale ambayo yanajiri katika maeneo tofauti ulimwenguni na kurejesha katika studio za DW kwenye matangazo ya mbashara.
Rasmi nyota wa timu ya Taifa Stars Mohamed Hussein yu anafahamika kama Shabalala. Hii ni baada ya nyota huyo kutangazwa kumalizana ama kumaliza mkataba wake na wanamsimbazi Simba baada ya kuitumikia miaka 11. Sisi hatukuangalia kwamba amehama kutoka upande mmoja kwenda mwingine, tumeuliza tu uzi wa Msimbazi na uzi wa Yanga upi unapendeza zaidi?
Ila
Maoni sasa, Lili Mtoto. Lili, umewahi kumwona akiwa anavalia nyuzi zote hizi? Sijui wewe kimtazamo wako unafikiria uzi upi umeng'aa?
usinitafute.
Kama nauona uzi wake na wako unafanana kwa nguo yako ya leo. Ni sawa. Mi namuona hapa mmoja anaitwa Sithole Benjamin anasema uzi ni wa njano, huu mwingine ni nguo tu. Na Wine Vincent anasema huo wa mnyama umependeza, ila huu wa njano anaonekana kama mjumbe. Jailos Busagwe anasema tatizo Yanga wanachukua makombo tu. Kwa hiyo haya, kule Msimbazi alikuwa anapendeza zaidi. Maoni ni mengi nawe msikilizaji na mtazamaji.
Ati ni mjumbe?
Ni mjumbe anasema hiyo ya njano na kijani kwa mbali, kama vile wewe Lilian Mtono. Mimi sina maneno.
Mi sio mjumbe bwana, tuendelee.
Lakini kama umevalia kama hivyo, wanazihusisha rangi hizi, hakuna namna nyingine isipokuwa kufananisha na mjumbe sasa hivi. Mbali na hayo, Lili, tuelekee Uganda. Kuna mwanafunzi kule wa chuo kikuu cha Makerere alikuwa anafahamika kama Elson Tumwine amehukumiwa kifungo cha miezi 2 jela baada ya kuchapisha video kwenye TikTok iliyomkosoa Rais Yoweri Museveni.
Mm. Mm-hmm.
Alitoweka tarehe 8 Juni na baadaye akapatikana katika kituo cha polisi Entebbe mwezi Julai. Sasa amefikishwa mahakamani akashtakiwa kwa makosa ya mawasiliano ya matusi na matumizi mabaya ya kompyuta. Amekiri makosa yake na kuomba msamaha. Video hiyo inasemekana kwamba ilimkosoa Museveni kwa kutoomba msamaha kwa matukio mengine katika utawala wake. Mahakama imesema kwamba mwanafunzi huyo alikiri kuchapisha video hiyo ambao kwa upande wa mashtaka ilisema kwamba nia yake ilikuwa kumshushia heshima, kumdhalilisha na kuchochea chuki rais.
Mm, kumshushia heshima rais. Mm-hmm.
Sasa maoni ni mengi sana kwa namna watu walivyopokea taarifa hii.
Mm.
Anasema kwanza, huko kupotea alikuwa wapi? Si inatosha awe ashaadhibiwa, imetosha miezi 2 hiyo, kwa hiyo ashatumikia.
Miezi miwili tayari. Mm.
Lakini kisha kama mahakama imesema hivyo, hakuna jinsi.
Mm.
Sasa mmoja hapa anaitwa Steven Motoro anasema nchini Uganda uhuru wa kujieleza unakuja na GPS tracker, kwa hiyo lazima uwe makini wapi unazungumza, nini unachokizungumza.
Mm. Mm. Na nani unazungumza naye? Mm-hmm.
Asima Asim yeye anasema amefungwa kwa kipi hasa, kwa sababu haoni jambo la yeye kufungiwa, kwa sababu mitandaoni watu wanachapisha maoni yao kwa jinsi wanavyofikiria, chochote kinaweza. Sasa Michael Mulongo Sikuku yeye anasema hii inakera sana, hata Putin anakosolewa, mbona hachukui hatua hizi tena, ukizingatia ni mwanafunzi, waelewe tu ni kijana, ni wakati wake, hawezi kupima maneno.
Oh, unajuaje yanayotokea huko Urusi ndugu yangu? Haya, sawa.
Ndivyo wanaofuata mitandaoni hayo, sisi tunayaangalia walioandika. Lili, mimi ni mjumbe tu, lakini sio wa chama.
Asante sana Saumu, na tugeukie basi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pia tuone watu wametuandikia nini huko. Namwona hapa nani, Free Katori anasema kilichotokea Hiroshima, Japan ni cha kusikitisha sana. Tunahitaji kundi la nchi za BRICS ndio waongoze dunia na sio Marekani. Thabit Mkanyipelele Mkufi anasema licha ya kilichotokea miaka 80 iliyopita, lakini leo Marekani ndio rafiki namba moja wa Japani. Kwa kweli Marekani sijui huwa anawadanganya vipi watu jamani. Haya ni maoni yake.
Isaya Sambo mpenda amani akiwa Tanzania anasema njia ya vikwazo aliyoichukua Rais Trump si njia sahihi sana, ukizingatia nchi ya Urusi inajitegemea kwa sekta nyingi zinazogusa uchumi wake. Makali ya vikwazo mara nyingi huyagusa mataifa tegemezi zaidi. Franco Kisanga ametuandikia akiwa kule Isebania ya Kenya, anasema Netanyahu kutangaza nia ya kuangamiza Hamas sio mchezo rahisi, inabidi damu zimwagike na kama kuna njia mbadala itumike kumaliza mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Na Moses Ganywa Mulume anatokea Kongo Kinshasa, anasema kinachonishangaza mimi ni jinsi Marekani walivyo na silaha za nyuklia kwa wingi sana, ila hawataki wengine wazimiliki. Ikumbukwe kwamba madini ya urani waliotumia kwa kulijenga lile bomu walioiba hapa Kongo. Maneti Magongo Kione wa Iringa Uluti anasema Marekani kumbe nanyi wakorofi kiasi hiki. Mm.
Ndiyo maoni hayo yanaendelea kutiririka. Mimi nayaona hapa yake Richard Bondo akiwa kule Kamina nchini Kongo, anasema vita vya Urusi na Ukraine vimekuwa kama wimbo wa taifa.
Mm.
Kila siku mnaripoti DW kulikoni, sisi tunapeana taarifa, mnataka kufahamu kinachoendelea duniani, kwa hiyo mtumwa hauawi.
Mm. Mm-hmm.
Matisho Junior Matisho anatoka kule Buswelu, Mwanza. Yeye anasema Umoja wa Mataifa isaidieni Gaza, watu wanaendelea kufa, mpo wapi kutoa msaada?
Haya, Paluku Lambere kutoka mashariki mwa Kongo anasema ubabe wa Marekani hauna kifani kwa kweli, ni vigumu kuwa na ulimwengu ulio sawa. Na Valerian Eugene Mtei wa Tanzania anasema niko na masikitiko makubwa sana kutokana na hali ya vita na mashindano ya silaha kali hususan za nyuklia yanayoendelea duniani miongoni mwa mataifa makubwa. Mungu atunusuru na janga hilo. Huyo ni Valerian Eugene Mtei.
Huyo ameanza kusema Urusi ikubali kumaliza vita kwani vimeleta maafa makubwa huko Ukraine. Anatokea kule Iringa. Aksaveri Mialu Kipalile. Fred Bugwi anasema Urusi sio Iran, Urusi sio lele mama kijeshi, mwonyesheni zana za nyuklia. Nadhani alijaribu kumaanisha, anasema huyo mjumbe wa Marekani.
Mm. Haya basi, Saumu na wajumbe wako, tafadhali naomba mwondoke sasa, nasi tumehitimisha sehemu hiyo ya ujumbe, lakini endelea kuwa nasi hivi muda mfupi ujao tutakuletea mjadala.
Lili, rangi yangu na yako.
Haya ndio nazidi kusonga mbele katika hatua hii ambayo nazidi kusonga mbele msikilizaji.
Na ninafahamu kwamba unazidi kutufuatilia katika maeneo tofauti ambapo maafisa wanane wa polisi wamejeruhiwa katika mlipuko uliotokea kwenye gari katika barabara ya Banapsa Yumbis huko kaunti ya Garissa nchini Kenya. Mamlaka ya polisi imesema kundi hilo lilikuwa likisafiri kwa gari la polisi la Mine Resistant Ambush Protected MRAP katika eneo hilo jioni ya Jumanne Agasti 5 gari hilo lilipokanyaga kilipuzi. Hii ilikuwa ni baada ya timu ya kitengo cha doria ya mpakani kuvamiwa na kuhusika katika tukio la kurushiana risasi na watu wenye silaha wanaoaminika kuwa wanachama wa wanamgambo wa Al-Shabaab. Gari ya aina ya Land Cruiser la pili likiwa na maafisa wa polisi zaidi lilifika eneo la tukio kuokoa wenzao waliokuwa wamekwama. Waliokolewa kutoka gari na lililokuwa linaungua na kukimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha mabaya, huku washambuliaji wakifanikiwa kutoroka eneo hilo, polisi wamesema. Baadaye walihamishwa hadi hospitali ya eneo hilo kwa uangalizi zaidi kabla ya mpango wa kuhamishwa hadi jiji kuu la Nairobi, maafisa wamesema. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, Afrika Leo Mchana, ambapo tunakuomba msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Tunarejea katika studio za DW katika awamu hii ya uchambuzi.
Na mchakato kama huu wa uchaguzi, ninawakaribisha hapa studioni Dr. Ave Maria Semakafu. Yeye ni mratibu wa kitaifa wa taasisi ya Ulingo nchini Tanzania. Dr. Ave Maria, karibu sana.
Asante, tuko pamoja.
Nashukuru sana. Na hapa studioni ninaungana na Hussein Melele, yeye anatokea shirika la Mulika. Hili ni shirika lililoko huko nchini Tanzania linalowahamasisha vijana kushiriki kwenye masuala ya kiuchumi, jamii na hata kisiasa. Karibu Melele.
Asante sana, nashukuru sana kwa hapa.
Asante sana. Na moja kwa moja ninaomba nianze na Dr. Ave Maria. Kwa ujumla, unaweza kutoa tathmini gani juu ya mwamko wa wanawake kwenye kinyang'anyiro hichi ambacho ndo kwanza kimeanza nchini Tanzania cha kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba? Unaonaje mambo yalivyokuwa?
Kwanza nishukuru sana kuweza kushiriki katika huu mjadala wa leo wa tathmini. Kwangu mimi ina maana mbili. Tunahesabia mwaka huu ndo tunahesabu miaka 30 baada ya Beijing. Ikifika mwezi wa 9 wa 10 ndio kamili inagota ile 30. Lakini vile vile kwetu sisi ambao tulishaianza safari hiyo ya kuhakikisha ushiriki wa wanawake unakuwa wa tija, mwaka huu umekuwa ni wa mageuzi makubwa sana, hasa kwa wanawake na vijana. Na uzuri safari yetu sisi ambayo tumekuwa tukiipiga, tumekuwa tukiongelea wanawake na vijana kwa sababu vijana ndio taifa linalochipukia. Kwa hiyo kama tutalilenga na uhamasishaji kuhusiana na demokrasia halali, demokrasia halali ni ile ambayo itahakikisha wananchi wake wote bila kujali tofauti zao wanashiriki bila vipingamizi vyovyote. Kwa hiyo tunajua kipingamizi kikubwa ni mambo ya mila zetu na mazoea yaliyojengeka kutokana na tamaduni mbalimbali, lakini ukiweza kuwafanya vijana wakajitambua inaweza kusaidia. Lakini pili, kwa wanawake tumekuwa tukiendelea na ujengeanaji uwezo kuonyesha kwamba sisi sote tunaweza. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, kwa chama tawala kimeweza kutoa wanawake 263 ambao walionyesha nia ya kwenda kugombea kinyang'anyiro majimboni. Manake hapa Tanzania, kumbuka, wanawake tutaona idadi ni kubwa, lakini wengi wanaingia kwa kile kinachoitwa viti maalum, na hivi viti maalum hadhi yake sio sawa na ile ya uwakilishi ambao ndio ubunge au udiwani tunaouongea. Kwa hiyo huu mwamko uliotokea ndani ya chama tawala, maanake kwa vyama vingine vya upinzani Imekuwa ni jambo la kawaida, unaweza ukakuta katika wanavyoweka wagombea wanawake ni 40%, 30%. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni swala zima, ukiona mwanamke unajua kabisa huyu atakuwa anatoka chama cha upinzani.
Mm-hmm.
Lakini kwa CCM ilikuwa ni ngumu kidogo.
Mm-hmm.
So mwaka huu waliojitokeza wameweza kutusaidia sana kuonyesha ule mwamko na ari ambayo wanawake wamekuwa nayo, lakini haikwenda kwa wanawake tu, hata mwamko wa vijana kujitokeza. Maanake katika hivyo hivyo tumekuta vijana wengi, sura mpya nyingi ngeni zimejitokeza, na jinsi wanavyojieleza ukweli walikuwa wamejipanga. Kwa hiyo mimi ninadhani hii safari inatuelekeza zaidi safari ya kuona Watanzania wote wanapata haki sawa ambayo itatuwezesha baadaye kulitumikia hili taifa kwa usawa.
Na kuwa na kiongozi mwanamke nchini Tanzania kunatajwa kuwa kama moja ya vichocheo vinavyosababisha mwamko huu. Sijui Dr. Ave Maria, ni kuwepo kwa Rais Samia ama labda kuna mazingira zaidi wezeshi ambayo yametengenezwa kumsaidia mwanamke? Kwa kifupi tafadhali, kabla sijarudi kwa kijana hapa studioni.
Kwanza niseme Rais Samia ni mmoja wa sisi tuliokuwa tunadai ushiriki wa wanawake, lakini aliyetusaidia kupasua kioo hapo juu ninaweza kusema ni Rais Samia wakati wa Bunge Maalum la Katiba. Kama utakumbuka, yeye ndio tulipigania nafasi ya mwanamke na ikawezekana yeye akaipata, ila baada ya kuwa rais ameitumia vyema, kwa sababu katika utawala wake akiwa rais, kwa mara ya kwanza kavunja mwiko Afrika Mashariki, tumeweza kuwa na waziri wa ulinzi mwanamke, yaani hicho. Kwa hiyo mojawapo licha hizi tunazo kampeni tunazopiga na elimu tunayoitoa na mbinu mbalimbali tunazozitumia mikakati, lakini yeye kwa kwenda kuonyesha kwa vitendo, kuhakikisha vile vitu ambavyo vinaonekana kwa mwanamke hapana, yeye akaviweka ndio, imesaidia kufungua ukurasa mmoja mkubwa sana.
Asante sana.
Na ndio maana hata hawa wenzetu wasanii, yeye amekuwa anatumia, zamani ilikuwa ni vijana vijana, lakini yeye kachukua vijana wa makundi yote. Ndio maana tunaona hata wale ambao wamejikuta ni wasanii lakini wana hamu ya kuwa wanasiasa wameweza kujitokeza.
Nashukuru Dr. Ave Maria. Ninakuja kwako Melele. Unaweza kuzungumzia vipi nafasi ambayo mnapata vijana katika ushiriki kwenye ulingo wa siasa nchini Tanzania?
Asante sana kwa swali hilo zuri. Labda tukianzia tu kwa takwimu tu za vijana, za takwimu za kwa ujumla ya watu waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ni milioni 37 na kama na laki sita pointi kadhaa hivi, na katika takwimu hizo ukiangalia milioni 21 mpaka 22 inakadiriwa kuwa ni vijana kati ya miaka 18 mpaka 35, ambao hao kwa ujumla wao wanatengeneza almost ya asilimia 57 ya wapiga kura. Maana kwa lugha rahisi kabisa, kwenye kila wapiga kura 10 wazungumzia wapiga kura 5 mpaka 6 ni vijana chini ya miaka 35. Maanake tu kwa wingi huo wana nafasi ya kuamua nani awe kiongozi wao kupitia katika ngazi za madiwani, ngazi za ubunge na kiti cha rais. Lakini pia sisi kama shirika la Mulika hatujaishia tu katika takwimu hizo kuzifanyia upembuzi, lakini kuangalia sasa, je, kijana huyu anashiriki vipi? Miaka ya nyuma kijana kwa anashiriki pia kwa maana ya kupiga kura peke yake, lakini kwa sasa tumeona kwamba tumhamasishe kijana sasa aweze kupiga kura, lakini pia naye aweze kuwa mgombea ili aweze kuingia katika nafasi ya kufanya maamuzi hayo, na tuko kufanya mafunzo mbalimbali ya kuwarahisishia vijana. Kwa mfano sisi katika upande wetu wa vijana almost takriban 27 wameweza kuchukua fomu za kugombea katika nafasi mbalimbali kutoka udiwani na wabunge. Kwa hiyo hii pia ni nafasi ambayo inaonyesha kwamba sasa vijana wameamka kusema kwamba dunia sio tu kwamba ya viongozi ya watu umri mkubwa, dunia ni ya viongozi pia vijana, na vijana wana uwezo mkubwa wa kuongoza, vijana wabunifu. Kwa tunahamasisha waweze kushiriki katika nafasi hizo na waweze kuwa nafasi kutoa maamuzi, ili pia waweze kuzungumzia masuala mbalimbali, masuala ya ajira, masuala ya ukuaji wa kiuchumi, masuala ya uboreshaji wa afya, masuala ya elimu na kadhalika. Kwa
Lakini sawa, mnajitokeza, lakini mnaipata hiyo fursa, mazingira yanawawezesha?
mazingira yapo, lakini pia kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo katika mazingira ambayo tunasema hatuwezi kuziepuka na kuziongelea kwa wazi. Kwa mfano, kuna masuala ya rasilimali fedha, masuala ya michakato hii kama uchaguzi, tunafahamu lazima uweze kufanya kampeni, uweze kuzunguka maeneo mbalimbali, kwa hiyo kuna gharama ambazo ziko hapo. Lakini pia kuna mitizamo pia ya kijamii. Jamii kuna baadhi bado wanamwangalia kijana kama tu bado hana uwezo wa kuongoza. Lakini hayo pia imeweza kubadilika kwamba kuona kwa baadhi ya vijana walipata nafasi za kuongoza kuweza kufanya vizuri, imeweza kutupa nafasi kidogo kwa wengine pia kuanza kupata mwamko mkubwa kabisa kuelekea huko.
Sasa inapokuja swala kama hili, mnajua kabisa kwamba kwa mfano tuzungumzie tatizo kuu hapo ni rasilimali fedha, kwamba pengine unaweza ukawa na fursa na nafasi lakini huna pesa. Na hili limewaathiri vipi sasa vijana?
Lina athiri, na ndio maana pia sisi miongoni mwa mambo ambayo tukipigania kwenda mbele pia ni kwa mifumo ya vyama vya siasa kuweza kutenga idadi maalum ya ushiriki wa vijana katika nafasi za uongozi. Tumezungumzia nafasi kama za upande wa kina mama zimekuwa ziko wazi sasa hivi zinafahamika wawe asilimia kadhaa. Tumezungumzia nafasi labda za watu wenye changamoto ya makundi maalum ama ya walemavu wamekuwa wakipewa nafasi za asilimia kadhaa. Kwa pia sisi tumekuwa pia tukipigania pia kwa maana kwa vyama mbalimbali vya siasa viweze kutenga sasa namba halisi ya kwamba kwenye kila chama cha siasa basi idadi kadhaa hii iwe ni idadi ya vijana kuweza kurahisisha, si kama viti maalum, kama nafasi maalum
Kama viti maalum unazungumzia ama nafasi maalum? Kama vile viti maalum vinavyotolewa kwa Aha.
kwa maana ya idadi kabisa. Yes.
Na Dr. Ave Maria, tukigusia tu kidogo kuhusiana na hizo nafasi maalum, ni nafasi ambazo kidogo huwa zinakutana na upinzani ama ukinzani, wengine wakisema tu ni kama upendeleo tu kwamba hawana uwezo kwamba mwanamke hana uwezo wa kwenda kugombea nafasi hii. Kama mwanaharakati kwa kifupi tu unazungumziaje hili?
Mimi labda kwanza niseme hivi viti maalum ni affirmative action. Affirmative action sio upendeleo. Affirmative action ni unaenda kurekebisha injustice fulani ambayo inaendelea kwa lengo la kubadilisha mindset. Kwa hiyo viti maalum kama viti maalum nilikuwa ni swala zima la kuanza mchakato wa kubadilisha mtazamo wa jamii. Kwa hiyo mimi kitu ninachokisema, na ningependa kupingana kidogo na mwenzangu wa Mulika, kinachotakiwa ni kutengeneza mfumo utakaowezesha ushiriki sawa. Lakini ukianza kusema kuna wengine waingie kwa mpango fulani maalum, wakati mifumo inabakia ni ile ambayo ni ya kibaguzi, hatuwezi kufika. Hili swala la hela ni tatizo kubwa sana. Sasa hivi limeota mizizi, limekuwa kama wanasema chewa, ameshaingia anatumeza sisi wenyewe, kwa sababu hapa sasa hivi unaweza kukuta kuna watu, na hii haitafuni tu wanawake, haitafuni tu vijana. Ni kwamba sasa hivi siasa, uongozi wa siasa Tanzania umebakia kwa watu wenye uwezo wa kifedha. Huna uwezo wa kifedha, kuna mchezo msemo anakuambia, wajumbe wanakuuliza unatuachaje? Manake michakato inaanzia ndani ya vyama. Sasa ndani ya vyama kule wajumbe wanataka hongo, wakishatoa rushwa, yule aliyetoa kubwa ndio anapata. Kwa hiyo ishu nzima ni kuhakikisha tunakuwa na mifumo ambayo itatuwezesha ushiriki ulio wa haki na ushiriki ambao utamruhusu yule anayetoka katika kaya maskini na yule anayetoka katika kaya tajiri, bora mradi wana uwezo na wana vigezo vya kuwa viongozi, wanapata hiyo fursa ya kuwa viongozi.
Viongozi. Asante sana Dr.
Kwa sasa hivi kigezo ni pesa.
Ave Maria. Asante sana. Muda unakimbia kweli kweli. Saumu, tuambie angalau maoni ya mtu mmoja tafadhali.
Yupo mmoja hapa anaitwa Dal Teka, yeye anasema siasa ya taifa letu ni ngumu na ina mambo mengi. Tutahubiri, tutakemea, tutasema, lakini tunasalia pale pale alichosema dokta hapo, unatuachaje mjumbe?
Haya. Na mimi muda wangu ndio umemalizika. Ninatamani sana tungeendelea kuzungumza. Asante sana Musa kwa kuungana nasi, na asante sana Dr. Ave Maria kwa kuungana nasi, na ninakushukuru pia mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo, ambapo imekuwa ni maswala ya kuzungumzia maswala ya siasa katika taifa la Tanzania kuelekea katika mchakato mzima ambapo watiania namna hiyo wamekuwa wakitafuta kupata ridhaa na wajumbe wameweza kuwachagua. Basi mchakato mzima tarehe 20 Agosti ambapo utakuwa unaelekea kuona kwamba mtu anapata nafasi ile ya CCM kuweza kuona kuwania kupitia CCM wale wa diwani na wa ubunge, na baadaye katika vyama vingine vile vile wanajiandaa. ACT vile vile imejiandaa katika hatua hiyo. Ni swala la kufuatilia kwa kina, maana uchaguzi tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Makala ya afya yanafuata.
Au
Hata kuzuia njia ya chakula tumboni. Utafiti uliofanywa mwaka 2021 na jarida la Journal of Environment and Public Health ulibaini kuwa asilimia 46 ya wanawake wajawazito nchini Tanzania wanakula udongo na chokaa mara kwa mara wakiwa kwenye kipindi cha ujauzito. Makala ya afya yako ya DW Kiswahili leo inaangazia ugonjwa huu, sababu yake, madhara yake na jinsi unavyotibiwa. Mimi ni Alex Mchomvu, karibu. Katika nchi nyingi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, tatizo la paika limeonekana kuwa kawaida, hasa katika jamii ya vijijini ambapo watoto na wajawazito huamini kuwa kula udongo au chokaa hupunguza kichefuchefu au kuongeza damu, jambo ambalo si sahihi kitaalamu. Hapa ni katika kijiji cha Fela kilichopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Nafika kwa Bi Rehema Joran, mama watoto wawili aliyewahi kukutwa na paika wakati ujauzito wake wa pili.
Nilikuwa napenda kula udongo sababu ya hamu. Ukisikia harufu ya vumbi, ukisikia harufu ya udongo udongo, unapata tu hamu ya kula. Na ukianza kula inakuwa ni kama mazoea, unazoea, unakuwa ni kila ukila chakula unatamani kushushia udongo.
Mtoto wa kwanza na hali ilikuwa hivyo?
Hapana, mtoto wa kwanza haikuwa hivyo. Safari hii mara ya pili ndo hamu hiyo imekuja.
Kwa nini mtu mwenye akili timamu hutamani kula vitu visivyo chakula? Nazungumza na Daktari Leonard Mbashu, mtaalamu wa afya na tiba kutoka nchini Tanzania.
Muhimu zaidi ni hii tunaita nutritional deficiencies. Watu wakiwa na upungufu wa madini mwilini, especially madini chuma, wakapata iron deficiency anemia, ni upungufu wa damu kutokana na upungufu wa madini kwenye damu, au vitu kama upungufu wa zinc, upungufu wa calcium, iron, zinc, calcium, na especially kipindi cha ujauzito.
Je, upungufu wa virutubisho unaweza kumfanya mtu atamani udongo? Bi Lilian Festo ni mtaalamu wa lishe kutoka nchini Tanzania.
Tafiti mbalimbali zilizofanyika zinaonyesha ni kweli upungufu wa virutubishi mwilini hasa madini chuma na zinki umehusianishwa na tabia ya kula vitu visivyokuwa vyakula. Idadi kubwa ya watu ambao wanakutwa na changamoto za hiyo hali ya kula vyakula visivyokuwa vyakula au kutamani kula vitu ambavyo sio vyakula, mara nyingi sana inaonekana kwa wajawazito pamoja na watoto, lakini pia watu ambao wana changamoto za ukuaji.
Katika jamii nyingi paika huchukuliwa kama jambo la kawaida na la kijamii. Shemasi Falisi Zakaria, kiongozi wa dini kutoka nchini Tanzania, namuuliza, paika ni ugonjwa wa laana au mapepo?
Paika sio ugonjwa wa mapepo wala ugonjwa wa laana. Hata kwenye vitabu vya dini kama Biblia, magonjwa ambayo toka Agano la Kale yalihesabika kama laana, labda mtu awe na ukoma, kulikuwa na magonjwa ambayo yalikuwepo pia na hayakuhesabika kuwa ni sababu ya laana kama ilivyo kwa paika.
Bi Lilian, mtaalamu wa lishe, anasema mgonjwa hupimwa ili kubaini iwapo kama ana upungufu wa virutubisho kama chuma au zinc, na endapo upungufu utagundulika hupewa virutubisho hivyo ili kuboresha hali ya mwili.
Ni vizuri ukawaona wataalamu wa lishe waweze kukufanyia vipimo vya damu ili kuweza kujua una upungufu wa virutubishi gani, na pia kukusaidia kuelewa ni vyakula gani unaweza kutumia ili kuweza kulipunguza tatizo hili.
Msikilizaji wa DW Kiswahili, hadi kufikia hapa sina la ziada. Leo makala ya afya yako imeangazia ugonjwa wa paika, sababu zake, madhara yake na jinsi unavyotibiwa. Mimi ni Alex Mchomvu, mwandaji na msimuliaji wako. Hadi wakati mwingine, endelea kujilinda. Kwa heri.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza msikilizaji kwenye Afrika Leo Mchana, ambapo nazidi kukuletea Afrika Leo Mchana makala na masuala mengine, ambapo hivi sasa tunaelekea kwenye mwangaza wa Ulaya.
Mwangaza wa Ulaya.
Utalii wa kupindukia umekuwa tatizo linaloongezeka katika miji mingi na maeneo ya likizo barani Ulaya. Ujio wa idadi kubwa ya watalii umekuwa changamoto kubwa kwa wakazi wanaolalamika kukosa nafasi zenye utulivu, kupanda kwa bei ya makazi, chakula na bidhaa nyingine muhimu. Baadhi ya nchi sasa zimeanza kuchukua hatua za moja kwa moja kudhibiti mtiririko wa wageni kwa kuweka kodi ya utalii na kuanzisha kikosi maalum. Kutoka Venice hadi Amsterdam na Barcelona, Athens hadi Paris, mamlaka za miji hiyo ya Ulaya inayopendwa mno zimeanza kuwatoza watalii ushuru kwenye mahoteli, ada ya usafiri au hata ushuru wa kulinda mazingira. Katika miji hiyo, kodi hizo zimekuwa chanzo kikubwa cha mapato. Kwa mfano, mwaka jana jiji la Barcelona lilikusanya euro milioni 106.
Licha ya faida hizo, wenyeji wa miji hiyo wanatajwa kukerwa na ongezeko la utalii. Leo katika kipindi hiki cha Mwangaza wa Ulaya tutaliangazia suala hili kwa kufahamu ni kwa nini utalii wa kupindukia umekuwa tatizo kwa miji mingi ya Ulaya na hatua zilizochukuliwa ili kudhibiti hilo. Mimi ni Bakari Ubena kutoka DW Bonn. Karibu. Miji mbalimbali ya Ulaya imekuwa ikishuhudia idadi kubwa ya watalii hasa katika kipindi hiki cha likizo ambapo pia hali ya hewa ni ya joto. Lakini wakazi wa maeneo hayo wanaamini kuwa kuongezeka kwa utalii kumefanya maeneo ambayo wakati mwingine ni ya kihistoria kutotambulika. Mfano, wilaya ya Plaka katika mji mkuu wa Ugiriki Athens inakabiliwa na utalii wa kupita kiasi. Mwaka huu watu milioni 10 wanatarajiwa kuzuru Athens, ikiwa ni ongezeko la watu milioni 2 ukilinganisha na mwaka 2024. Mji huo umekuwa na umaarufu unaokua na hivyo kuwa kivutio cha watalii, kama anavyoeleza Savas Kogiomitis, mmiliki wa duka mjini Athens.
Μετά τον COVID έχουμε αυξημένη κίνηση στον τουρισμό.
Tangu Uviko 19 kumekuwa na ongezeko la shughuli za utalii na watu wanaowasili.
Έχουμε δηλαδή αφίξεις. Αν κάνεις μια βόλτα έξω θα δεις πολύ κόσμο.
Ukitembea nje utaona watu wengi, lakini wasiwasi ni kwamba kila mwaka tunashuhudia kupungua kwa matumizi.
Το θέμα είναι ότι παρατηρούμε κάθε χρόνο η κατανάλωση να μειώνεται. Δηλαδή βλέπουμε ρεκόρ τουρισμού, ρεκόρ τουρισμού, αλλά η κατανάλωση έχει πτωτική τάση.
Licha ya rekodi ya idadi ya watalii, manunuzi yao yanapungua. Je, hii ni kutokana na hali ya kimataifa au ni sisi wa kulaumiwa?
Τώρα είναι η παγκόσμια κατάσταση που επηρεάζει, λέμε και εμείς.
Lililo wazi ni kwamba hali sio shwari.
Το σίγουρο είναι ότι είναι μείον τα πράγματα.
Dimitri Melisas ni mkazi wa kitongoji cha Plaka huko Athens na profesa wa chuo kikuu, anaelezea sababu zinazopelekea manunuzi kupungua licha ya ongezeko la watalii.
Την περιορισμένη ουσιαστικά είναι μια γειτονιά η οποία έχει υποστεί τις συνέπειες του υπερτουρισμού, διότι έχει διαμορφωθεί για πολύ συγκεκριμένο αριθμό, ας υποθέσουμε 2.000 κατοίκους, και κατοικούν 6, 7, 8 χιλιάδες.
Kimsingi, Plaka ni kitongoji ambacho kimepata madhara ya utalii wa kupindukia, kwani kiliundwa kwa ajili ya idadi maalum ya wakazi takriban 2,000, lakini sasa kuna watu 6,000 hadi 8,000. Ili utalii uwe endelevu, wageni wanapaswa kuja na kuwa na mwingiliano wa kimaisha na wakazi wa eneo hilo.
Το μέλλον του τουρισμού είναι να έρχονται οι τουρίστες και να είναι βιώσιμος ο τουρισμός και να βλέπουν κατοίκους.
Ikiwa watalii watakutana na watalii wengine popote wanapokwenda, basi ujio wao utakuwa na matokeo tofauti ya kile kinachotarajiwa.
Αν πας παντού και βλέπεις μόνο τουρίστες, αυτό θα σου δημιουργήσει αντίστροφα ακριβώς ερεθίσματα.
Utalii ni nguzo ya uchumi wa Ugiriki ambao ulikabiliwa na mgogoro wa kifedha ulioikumba dunia mwaka 2008 na mzozo wa madeni ulioshuhudiwa barani Ulaya. Hatimaye uchumi wa Ugiriki umeimarika kutokana na ongezeko la utalii uliowezesha uzalishaji wa nafasi za kazi. Lakini kutokana na malalamiko ya wenyeji, Haris Dukas, meya wa jiji la Athens, amechukua hatua kadhaa kudhibiti utalii wa kupindukia.
Η Αθήνα είναι μια πόλη η οποία έχει μια πολύ μεγάλη έκπληξη τουριστική.
Athens ni jiji ambalo limekuwa na ongezeko kubwa la utalii.
Έχουμε φτάσει να προσεγγίζουμε τα 8 με 10 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο, σχεδόν όσο είναι ο πληθυσμός όλης της Ελλάδας, έρχονται στην Αθήνα και είναι ο πρώτος προορισμός σε όλη την Ελλάδα.
Sasa tunakaribia watalii milioni 8 hadi 10 kila mwaka. Idadi hiyo ni karibu sawa na idadi ya watu wote wa Ugiriki, na wote wanakuja Athens na kuifanya kuwa kivutio kikuu zaidi nchini.
Είμαστε σε κατάσταση συναγερμού. Δεν είμαστε ακόμα στα επίπεδα της Βαρκελόνης, αλλά πρέπει να λειτουργήσουμε σαν να είμαστε
Je, tuko katika hali ya wasiwasi? Ingawa bado hatujafikia viwango vya Barcelona, lazima tuchukue hatua, na ndiyo maana tumeamua kusitisha watu kukodisha majumba yao kwa muda mfupi katika maeneo haya yaliyojaa kupita kiasi.
Γι' αυτό και αποφασίσαμε συγκεκριμένες περιοχές, υπερκορεσμένες, γι' αυτό και αποφασίσαμε συγκεκριμένες περιοχές, υπερκορεσμένες, να σταματήσουν τη βραχυχρόνια μίσθωση, όχι νέα εγκαταλείμματα, και ταυτόχρονα και μια ομάδα εργασίας δημιουργήσαμε, ένα task force, μια ομάδα κρούσης, θα έλεγα καλύτερα, για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε τη γειτονιά των Θεών, τη γειτονιά της Πλάκας.
Tulianzisha kikosi maalum ili kulinda kitongoji kinachofahamika kama cha miungu katika wilaya ya Plaka.
Hali sawa na hiyo imeshuhudiwa pia nchini Uhispania katika jiji la Barcelona, ambapo kutokana na malalamiko ya wakazi, mamlaka zimechukua hatua ya kuondoa usafiri wa basi kwenye mitandao kama vile Google Map katika baadhi ya maeneo ili kupunguza idadi ya watalii kwenye usafiri wa umma, hatua iliyopongezwa na wakazi lakini ikikemewa na watalii na hata baadhi ya watu wanaosema kwamba utalii ni muhimu kwa uchumi wa nchi hiyo, kama alivyoeleza Seska Sancho, mwenyekiti wa wakazi wa kitongoji cha Barcelona.
Sí, la ciudad necesita el turismo, pero controlado, no de la manera que está ahora.
Hakika jiji hili linahitaji utalii, lakini kwa njia iliyodhibitiwa, sio jinsi ilivyo sasa.
Por supuesto, no digo que Barcelona, porque es muy grande, pero seguramente si se eliminara el Parque Güell a unos días, algunos días, no, pero controlado, no de la manera que está ahora.
Bila shaka sisemi Barcelona yote inapaswa kuondolewa kwenye Google Map kwa sababu ni mji mkubwa sana, lakini labda kama wangeondoa eneo la Park Güell kwa siku fulani, tunaweza kupata nafasi ya kupumua.
Por supuesto, no digo que Barcelona, porque es muy grande, pero seguramente si se eliminara el Parque Güell a unos días, algunos días también podríamos respirar.
Pia maeneo kadhaa ya mji mkuu wa Ufaransa Paris pia yanakabiliwa na ongezeko kubwa la watalii, hali ambayo inawakera baadhi ya wakazi, kama anavyosimulia mkazi wa eneo maarufu la Montmartre, Bi Anne Renaudi.
Le tourisme
A pris une telle place sur la voie publique et partout dans les commerces, etc., que ça en devient invivable.
Utalii umechukua sehemu kubwa ya maeneo ya umma, umevamia kila mahali, katika maduka, migahawa na kadhalika, na imekuwa hali isiyovumilika kwa wakazi wa eneo husika.
Et que pour les riverains, là où on arrivait, où on se disait c'est un quartier chouette et il y a du tourisme, mais ça fait partie du quotidien.
Awali kuna kitongoji tulikuwa tukisema kuwa ni kizuri na watalii ni sehemu ya maisha ya kila siku, lakini tulipofikia sasa tunathubutu kusema kuwa kuna utalii na unatuathiri.
Là où on arrivait, où on se disait c'est un quartier chouette et il y a du tourisme, mais ça fait partie du quotidien. Là, on dit il y a du tourisme et on en souffre.
Lakini unaweza kujiuliza, inakuwaje utalii uwe tatizo wakati ni chanzo kikubwa cha mapato kwenye eneo au taifa husika? Moja mwa sababu ni tatizo la wakazi kutaabika kupata maeneo yenye utulivu, bei za makazi na bidhaa muhimu kupanda maradufu na kadhalika. Anthea Quenel ni mkazi wa eneo la Montmartre jijini Paris, anaelezea hofu yake kuhusu hatma ya maeneo ya kitalii kama Place du Tertre au Sacré-Cœur.
My biggest fear is definitely that this area with the like Place du Tertre, just in front of the Sacré-Cœur, which used to be the touristic place, that becomes the new hill, and that 10 years from now, it's only short-term rentals, hotels, no one lives.
Hofu yangu kubwa ni kwamba eneo hili na maeneo mengine ambayo ni maeneo yanayopendwa na watalii yatabadilika pakubwa, na kwamba katika miaka 10 ijayo tutashuhudia majumba ya kukodishwa kwa muda mfupi tu, hoteli, na hakutokuwa na watu wanaoishi hapo kwa muda mrefu.
So schools, they can close, huh? No need.
Tofauti na hatua zilizochukuliwa katika miji ya Barcelona na Athens, nchi kama Italia na Ujerumani zimechukua hatua ya kuwawekea kodi watalii pale wanapochukua hoteli, usafiri au kuingia katika maeneo kadhaa. Meya wa kitongoji cha 18 jijini Paris, Eric Legendre, anakubaliana na wazo la kudhibiti ongezeko la watu wanaokodisha majumba yao kwa muda mfupi, mfano Airbnb, lakini hakubaliani kabisa na serikali za kudhibiti watalii.
Après, on va pas réguler, dire toi, tu as le droit de venir, toi, t'as pas le droit de venir, demander à un piéton une carte pour rentrer dans le quartier.
Ni wazi hatutodhibiti kwa namna inayoonekana. Ni kama kumwambia mtu una haki ya kuja au huna haki ya kuja.
Personne ne demanderait ça. Il faut libérer de la place, il faut réguler la présence de la voiture, la réduire, réguler aussi bien sûr la question Il faut libérer de la place, il faut réguler la présence de la voiture, la réduire, réguler aussi bien sûr la question.
Yaani itabidi watembee kwa miguu waonyeshe kibali cha kuingia katika kitongoji fulani. Sidhani kama kuna mtu angelipendelea hilo. Tunahitaji kuhakikisha uwepo wa nafasi, kudhibiti ujio wa magari na kupunguza migahawa ya nje. Kwa kuwa ukiangalia Montmartre, idadi ya watu kwa siku nzima au hata kwa mwaka ni tofauti kabisa.
Puis, regardez Montmartre tout au long de la journée. Il n'y a pas la même densité de public tout au long de l'année, tout au long de la journée.
Katika miji mbalimbali ya Ulaya kumekuwa kukishuhudiwa maandamano ya kupinga utalii wa kupindukia, lakini ukweli ni kwamba baadhi ya miji huathirika pakubwa pale tu idadi ya watalii wanapopungua, mfano kisiwa cha Uhispania cha Mallorca na maeneo mengine ambayo uchumi wao hutegemea utalii kwa kiasi kikubwa. Hii imekuwa changamoto kwa mamlaka za miji mingi barani Ulaya kujaribu kuwa na uwiano katika suala zima la kudhibiti watalii bila kuathiri uchumi. Hadi hapa kipindi cha Mwangaza wa Ulaya kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn hakina la ziada. Mimi ni Bakari Ubena, ni kushukuru kwa kuwa nasi na kwa heri kwa sasa.
Asante sana Bakari Ubena kwa taarifa hiyo kuntu. Ni wakati ambapo namna hiyo una tafakari hayo msikilizaji, kwamba fahamu kwamba michezo ya CHAN inaendelea, na katika hatua hii basi inakuwa inapendeza sana kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinajitokeza na ni yapi ambayo yanajitokeza katika michuano hii, ambapo utafahamu kwamba ni hali ambayo maandalizi yapo kwa wale ambao wanapenda michuano, kwamba ni masuala ambayo yanajitokeza ni kwamba timu zimejipanga katika hatua kuona kwamba zinafanya vizuri tu katika michuano hii, na vile vile habari ambazo labda ni njia moja ama nyingine katika awamu ya wewe msikilizaji kuweza kufahamu kwamba utapata kwamba katika taifa la Kenya kuna mengi tu ambayo namna hiyo yanajitokeza katika wale ambao watakuwa wanaenda katika uga wa Nyayo. Imesemekana katika hatua hiyo kwamba barabara zitakuwa kwamba katika uga wa Nyayo, ule uga ambao ni wa michezo, ule uga wa Nyayo, utapata kwamba taarifa ambazo zina tufikia katika studio zetu za idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa kuelekea mchezo wa mchezo ambao ni wa kesho siku ya Alhamisi, ni kwamba barabara ile kwamba Lang'ata, vile vile Mombasa Road na kadhalika, barabara hiyo itakuwa inapitia kuwa na ule msongamano, ile traffic, ambapo mchuano utakuwa na garagazo pale DRC ikiwa na garagazo na Zambia mida ya saa 10 katika uga wa Nyayo, ambapo vile vile Kenya na Angola watakuwa wanachuana katika uga wa Kasarani mida ya saa 1 usiku, ambapo na yule kamanda wa trafiki jiji kuu la Nairobi aitwa Chirchir Ameweza kutoa ratiba hiyo kwamba watu kwamba majaliwa kesho kutakuwa na traffic ambao wengi wanasema katika jiji la Nairobi kutakuwa na jam katika maeneo hayo. Basi inakuwa ni wakati ambapo watu wajipange kwa sababu ya michuano ama mchuano huo ambao utakuwa unagaragazwa katika maeneo hayo hayo ambayo nimekutajia ya Kasarani mida ya saa 1 na vile vile katika uga ule wa Nyayo mida ya saa 10. Basi iwapo basi wewe ni shabiki, basi unajipanga mapema kuona kwamba unafika pale katika wakati ambapo unafaa kuweza kuwa pale na kuweza kuona kwamba iwapo unaelekea kazini vile vile ufahamu kwamba kutakuwa na mchuano kesho ambao ni timu ya taifa ya Kenya itakuwa inacheza na vile vile Zambia na Angola watakuwa wanacheza. Vile vile katika hatua hii kwamba hivi leo kuna michuano ambayo inacheza msikilizaji, naweza kufahamu kwamba katika taifa la Tanzania ambapo vile vile Tanzania wanacheza mida ya saa 2 usiku wanapochuana vile vile na Mauritania mida ya saa 2 usiku, na vile vile Burkina Faso watakuwa wanacheza na taifa lile la Central Africa Republic CAR mida ya saa 11. Basi inakuwa nafasi watu waweze kujiandaa. Mnaona nani akishinda, ndio swali ambalo namna hiyo inaweza kuwa najiuliza katika michuano hii ambayo namna hiyo inazidi kurindima katika Afrika Mashariki. Ni taarifa ya habari ambayo imekuwa ni Afrika Leo Mchana, msikilizaji. Tuna la mno kutoka idhaa hii, basi ni kupeleka moja kwa moja katika kile ambacho nakifahamu kuwa ni kiziba mkonga cha sasa. Katika kiziba mkonga cha sasa, msikilizaji, dunia imejaa watu wengi wanaotaka kuchukua kutoka kwako na sio kuwekeza kwako, kufaidika kutoka kwako na sio kufaidisha, kuchota furaha kwako na sio kuchangia furaha yako. Ukimpata rafiki aliye tayari kuchangia mafanikio yako na kufurahia unapofurahi, na kushauri mtunze na muombee sana. Wachache sana wa hivyo. Kiziba mkonga cha sasa. Dunia imejaa watu wengi wanaotaka kuchukua kutoka kwako na sio kuwekeza kwako, kufaidika kutoka kwako na sio kufaidisha, kuchota kutoka kwako na sio kuchangia furaha yako. Ukimpata rafiki aliye tayari kuchangia mafanikio yako na kufurahi pamoja nawe, na kushauri mtunze na muombee sana. Wachache sana wa hivyo kwenye dunia sasa. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.